Sehemu ya 41. Ujinga siku zote ni kusikiliza maneno ya watu na kuchukua maamuzi mabaya bila kuchunguza kama yana ukweli wowote ndani yake. Wengi hawafurahii kuona wenzao wakipendana. Hufanya kila mbinu ili kuwatenganisha waweze kuachana. Mpendwa wangu, upokeapo maneno juu ya mwenza wako, chunguza kabla hujafanya maamuzi magumu. Kumbuka, maneno ya watu ni sumu. Penzi la Kahaba. Na nikukaribishe tena katika simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Kahaba. Mtunzi wa simulizi hii ni John Davis na kusimuliwa kwako nami Modeti ama Modetifa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu yetu hii ya 41, tujikumbushie sehemu ya 40 tulipoishia. Sehemu ya 40 tumeona James akiwa karusha lile yai na kitambaa cheusi kwenye nyumba ya Alex. Na Alex alishtushwa na ule mlio wa yai ulivyopiga getini kwake. Na hivyo akaamua atoke nje aone nini kilijiri. Je, nini kilitokea baada ya Alex kutoka nje? Kujua yote haya, endelea na mimi Modoti ama Modetifa katika sehemu yetu hii ya 41 kujua nini kiliendelea. Alex akiwa anatoka ndani, alisikia sauti ya mtu iliyokuwa ya kufoka, "Rusha!" Kabla hajalifikia gari lake, alisikia pwa, kama kuna kitu kimelipiga geti lake. Hakutaka kupuuzia, akahisi huenda ni bomu. Akaishikia vizuri mikononi mwake ile fremu yenye picha ya Adela. Taratibu akasogea getini, akafungua mlango mdogo. Alipotoa tu kichwa nje kuchungulia, akahisi nywele zikijivuta kichwani, mwili ukimsisimka, macho yakaanza kuona maluelue. Hajakaa sawa, akaanza kuhisi mwasho mkali sana kama amejipaka upupu. Akaanza kujiona hovyo, mara hakuni hapa, mara hakuni huku. Maskini Alex, mwasho ulimzidi. Akaanza kuvua nguo, shati, suruali na kubakiwa na pensi ndogo ya ndani. Alivua saa akatupa kule. Akaokota frame ya picha ya Adela, akatoka nje ya geti huku akijikuna na kuweweseka ovyo. Alianza kuzulula hovyo huku akiwa na pensi tu. Alitembea majalalani huku akiokota kila aina ya uchafu. Aliingia katika mitaro ya maji machafu, akinywa na kujipaka mwilini maji machafu. Aliokota matunda yaliyooza na kuyala. Alilala katika majumba mabovu huku akiumwa na wadudu mbalimbali kama mbu, nge, chawa, huku akiishia kujikuna tu. Mara zote alisikika akiongea Kiingereza na kutaja jina la Adela. Where are you, Adela? I love you, my wife. Oh, my Queen Ade, come back home. I need you, wife. Uko wapi Adela? Nakupenda Adela wangu. Oh, Malkia Ade, rudi nyumbani. Nakuhitaji mke wangu. Huo ndio ulikuwa wimbo wa Alex kila siku iendayo kwa muumba wake. Aliokota makaratasi na mabox ambayo aliyachora makopa kwa kutumia matope huku akiandika jina la Adela. Kila alipokwenda alishika vizuri frame yenye picha ya Adela, huku mara kwa mara akionekana akiongea na ile picha kama inaweza kumsikia. Mwisho huibusu kisha kuikumbatia. Muda mwingi alisikika akiimba nyimbo za huzuni huku akilia. Alichakaa, hakuwa mtanashati tena wala handsome. Uso ulipauka mno. Ngozi yake ikaota ukurutu kwa uchafu. Alikonda sana. Nywele zilitisha kwa urefu. Kila muda alikuwa na fuko lenye vikorokoro pamoja na picha ya Adela. Baada ya siku tatu tangu James atupe yai lenye dawa kwa Alex, aliamua kwenda ofisini kwa Alex kuona kama atamkuta au vipi, ili apate uhakika kama dawa ilimpata mlengwa. Alipofika alijitambulisha kuwa ni ndugu wa bosi, anahitaji kuonana naye. Samahani ndugu, bosi hajafika ofisini leo siku ya tatu. Hatujui hata akapatwa na nini, alisema mfanyakazi wa kike pale ofisini. Vipi, mmewasiliana naye? James aliuliza. Ndiyo, lakini namba zote hazipatikani. Sijui ana tatizo gani, alijibu yule dada. Au mngemfuatilia nyumbani kwake, huenda anaumwa, Alisema James kinafiki wakati anajua kila kitu. He, huko tushakwenda. Nyumba tupu, hamna mtu wala kivuli cha mtu, alisema yule mfanyakazi. Okay, mimi nakwenda. Isimamie vizuri kampuni. Kama bosi hatokuja, atakuja mkewe akishajifungua. James aliaga. We vipi unanipiga? Alilalamika yule dada baada ya kupigwa kibao kikali na mfanyakazi mwenzio wa kiume. Pumbavu wewe, unaongea maneno mengi. Si ungejibu hujui kitu chochote? Alifoka mfanyakazi wa kiume. Sikasema ndugu yake jamani, alijibu yule mfanyakazi wa kike. Utaamini vipi? Je, kama ni jambazi aende kuiba kwa bosi? Mjinga sana wewe. Ngoja bosi akija utajuta, alisema yule mfanyakazi. Ujauzito wa Adela ulikuwa mkubwa sana. James aliamua kutafuta mama wa makamo akamwajiri ili amsaidie kazi ya Adela. Baada ya mwezi mmoja, Adela akajifungua salama mtoto mzuri wa kiume. James alifurahi sana. Si kama alimpenda mtoto yule, la hasha, alikuwa na lengo lake moyoni. Mtoto huyu atanisaidia kukomboa mali za Alex. Mwaka huu lazima niwe bilionea, aliwaza James kila alipomtizama mtoto wa Adela. Kwa kuwa Alex ubini wake ni John, hivyo mtoto wa Adela wakampa jina la Johnson. Waliendelea kuishi kama mke na mume. James alionyesha kumpenda sana mtoto wa Adela, huku mara nyingi akimbeba, akimjali kama mwanae. Alimwogesha na kumbadilisha nepi mtoto. Johnson alifanana sana na baba yake Alex, kuanzia macho, pua na kila kitu. Adela akaamini kweli James ni mwanaume bora. Mtoto Johnson alipotimiza miezi 3.5, James na Adela waliongozana hadi ofisini kwenye kampuni ya Alex. James akawaelezea, tumefuatilia, tumegundua Alex amechanganyikiwa akili, yaani amekuwa chizi. Sisi kama ndugu tumeamua huyu binti na mwanae ndio asimamie kampuni hii na mali zote za mumewe. Asante sana shemeji. Sasa naomba mjiandae, baada ya wiki moja nitauza kampuni hii. Nahitaji kurudi kwetu. Siwezi kuishi hapa peke yangu bila Alex, alisema Adela. Nadhani imeeleweka vizuri. Wiki ijayo kampuni hii itauzwa, aliongeza James. Mimi naona tungefuata sheria, alisema kijana mmoja. Hakuna jambo hilo, huyu ndiye mkewe, alisema James. Lakini mfanyakazi alitaka kuongea. Shh, hakuna cha lakini wala nini. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea?
Kujua yote haya, endelea kubaki na mimi Modo T ama Model Tiffa kujua nini kiliendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis na kuandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. You are a sweet touch your feelings.